Sasa sikiliza vizuri. Unajua kwa nini ninacheka na tabasamu? Nacheka swala la Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile. Hii kitu leo nilikuwa napita kwenye page YouTube nikakutana na clip ya Mwakipesile. Kwa hiyo leo nimecheka kitu ambacho amekizungumza Mwakipesile. Ilinibidi nipaki gari sehemu, ilibidi niendelee kufuatilia, na nilipoendelea kufuatilia basi ilinifanya nicheke sana, maana kumwangalia Mwakipesile kwa ile klipu aliyokuwa naangalia na mimi nilikuwa najaribu kuifikiria. Sasa na yeye kumbe alikuwa anaifikiria hiyo klipu. Kuna kipindi kinachofanyika kwa Mwamposa. Sasa hicho kipindi mimi nimekuwa nikijaribu kufikiria katika roho wa Bwana kwa kupitia uchunguzi wa maandiko matakatifu. Huwa ninaangalia na kujiuliza sana. Kwa hiyo nilikuwa naangalia miujiza inayofanyika kwa Mwamposa. Kuna wakati unacheka sana ukiwa nyumbani. Unacheka kwa sababu gani? Kwamba imefika hatua shetani anawafanya watu kuwa kama mazuzu, anafanya watu kuwa kama mataira, anafanya kuwa watu kama wenda wazimu, anafanya kuwa mazezeta, na Mwamposa anawafanya watu kuwa mapunguani, hamnazo. Sasa watu kumgundua Mwamposa kwamba wanawafanya watu kuwa mazuzu, mapunguani, mpaka uwe na roho ya Mungu na hekima ya Mungu ili uweze kuelewa. Wakati mwingine utaelewa kwamba Mwamposa ni mtumwa wa Bwana na anatenda miujiza inatoka kwa Bwana. Na kwa hiyo kwa watu waliokosa roho wa Mungu na hekima ya kimungu wanaona tu ni kitu ambacho ni Mungu amemuinua na Mungu anatenda miujiza. Lakini nimeshangaa sana leo kupita kwenye peji ya Mwakipesile Mbarikiwa. Hicho ndio kimenifanya nikacheka sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema zaidi niweze kutumia hii nafasi pia kwanza kumnyoshea mikono. Yaani nimenyosha mikono kwamba kweli roho wa Mungu anafanya kazi, yuko makini katika roho. Manake sikujua kama angeanza kuelezea kitu kama hicho ya kwamba na yeye roho wa Mungu amepenya ndani yake akashtukia akaona hiki kitu cha uhuni hiki. Kwa hiyo ni clip ambayo nimeitazama hapa.
Hili gongo mtume.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Anatumia nini?
Anatumia hili gongo hapa.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka kule nyuma mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua magongo yako. Anza kutembea.
Apostle.
Njoo hapa.
Apostle, kuna kitu hapa.
Njoo hapa. Pale nyuma.
Apostle, kuna kitu Ya kina Mwamposa kwa sura kama hii.
pale kwenye magongo.
Hii ni miujiza inayoitwa kafie mbele. Acha sisi tupige mpunga, we kafie mbele. Yaani hii ni miujiza ya kupigia pesa mjini, lakini usihusishe na miujiza kwamba ni Yesu anaponya. Yesu haponyagi hivi. Hii miujiza hii nimeshawahi kuonya na nimeshawahi kufanyia kuona watu wengi walioingia kwenye madhara makubwa kwa sababu ya kulazimisha kutembea ili tuionekane mtu kapona. Hoja ya msingi ni hii, kweli Mungu Yesu kabisa, Mungu mwenye nguvu anaponya hivi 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 hivi? Mungu mwenye nguvu anaponya hivi, yani hivi ndo kuponya kwa Mungu.
Aendelee na shughuli zake. Kwa kweli hii title ikawa imenifanya ni view. Na ni kweli kabisa hii miujiza inayofanyika. Hebu tazama miujiza hii ya kipuuzi.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi gongo mtume.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Anatumia nini?
Anatumia hili gongo hapa.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka.
Hebu angalia. Sasa angalia muujiza kama huu unaouona. Hebu huo muujiza huyu anayesema alikuwa anatembelea magongo, amepona, amepata muujiza. Hebu mwangalie anavyotembea kwamba huyu ameponywa kweli.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hivi Mungu anaweza akaponya mtu akamwacha bado ni kilema, akamwacha bado anachechemea, akamwacha bado anatembea yani anatembea kama mtoto mdogo.
Hili gongo mtume.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Basi
Anatumia nini?
Anatumia hili gongo hapo.
nichukue tena nafasi hii kuweza kukusalimia katika Yesu Kristo wa
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka kule nyuma mtume.
Pigia Yesu.
Nazareth mahali pale ambapo upo.
Unaponitazama.
Unajua kitu ambacho amenichekesha Mwakipesile hapa anasema, title yake inasema hii miujiza inasema miujiza hii iitwayo kafie mbali.
Unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza mahala pale ambapo upo. Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Nimeomba tena leo nichukue nafasi hii kukuletea mafundisho ama neno la uzima tena.
Yaani mtu anafanya kitu anataka tu kumaliza ajenda yake, alafu uende ukitoka hapo ukafie huko, ataendelea na shughuli zake.
Funika macho yako basi tupate kuomba. Asante Mfalme kwa kutupatia neema na uzima ili tupate kujifunza na kumega mkate wako tena wa uzima majira kama haya.
Kwa kweli hii title ikawa imenifanya ni view. Na ni kweli kabisa hii miujiza inayofanyika. Hebu tazama miujiza hii ya
Baba,
Makofi mazuri.
kipuuzi.
ninalo jambo tena ambalo watu wako nahitaji kulikazia ili upate
Inua magongo yako, anza kutembea.
Apostle,
kuelewa.
Njoo hapa,
Asante Mtakatifu kwa sababu unazidi kunena na
Apostle, kuna kitu hapa.
njoo hapa, pale nyuma, Apostle, kuna kitu pale kwenye magongo.
watumishi wako mbalimbali wanaosimamia kweli yako.
Kuna muujiza hapa.
Katika jina la
Nini
Hebu angalia.
Yesu Kristo tutumie
kimetokea? Huyu baba.
Sasa
basi tuimalize kazi yako katika nyakati hizi. Asante Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa sikiliza vizuri. Unajua kwa nini ninacheka na tabasamu? Nacheka swala la Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile. Hii kitu leo nilikuwa napita kwenye page YouTube nikakutana na clip ya Mwakipesile. Kwa hiyo leo nimecheka kitu ambacho amekizungumza Mwakipesile. Ilinibidi nipaki gari sehemu, ilibidi niendelee kufuatilia, na nilipoendelea kufuatilia basi ilinifanya nicheke sana, maana kumwangalia Mwakipesile kwa ile klipu aliyokuwa naangalia na mimi nilikuwa najaribu kuifikiria. Sasa na yeye kumbe alikuwa anaifikiria hiyo klipu. Kuna kipindi kinachofanyika kwa Mwamposa. Sasa hicho kipindi mimi nimekuwa nikijaribu kufikiria katika Roho wa Bwana kwa kupitia uchunguzi wa maandiko matakatifu. Huwa ninaangalia na kujiuliza sana. Kwa hiyo nilikuwa naangalia miujiza inayofanyika kwa Mwamposa. Kuna wakati unacheka sana ukiwa nyumbani. Unacheka kwa sababu gani? Kwamba imefika hatua shetani anawafanya watu kuwa kama mazuzu, anafanya watu kuwa kama mataira, anafanya kuwa watu kama wenda wazimu, anafanya kuwa mazezeta, na Mwamposa anawafanya watu kuwa mapunguani, hamnazo. Sasa watu kumgundua Mwamposa kwamba wanawafanya watu kuwa mazuzu, mapunguani, mpaka uwe na roho ya Mungu na hekima ya Mungu ili uweze kuelewa. Wakati mwingine utaelewa kwamba Mwamposa ni mtumwa wa Bwana na anatenda miujiza inatoka kwa Bwana. Na kwa hiyo kwa watu waliokosa roho wa Mungu na hekima ya kimungu wanaona tu ni kitu ambacho ni Mungu amemuinua na Mungu anatenda miujiza. Lakini nimeshangaa sana leo kupita kwenye peji ya Mwakipesile Mbarikiwa. Hicho ndio kimenifanya nikacheka sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema zaidi niweze kutumia hii nafasi pia kwanza kumnyoshea mikono. Yaani nimenyosha mikono kwamba kweli Roho wa Mungu anafanya kazi, yuko makini katika roho. Manake sikujua kama angeanza kuelezea kitu kama hicho ya kwamba na yeye Roho wa Mungu amepenya ndani yake akashtukia akaona hiki kitu cha uhuni hiki. Kwa hiyo ni clip ambayo nimeitazama hapa. Nimeitazama hapa, ngoja niangalie hapa, ngoja niangalie ili niweze kukuonyesha uhuni huu ambao wachache sana watauona kwamba huu ni uhuni. Na namuombea Mwakipesile kwa sababu ameweza kuuona huu uhuni umefanyika. Huu hapa. Huko hapa.
Tumia hili gongo hapa. Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka kule nyuma.
Angalia muujiza kama huu unaouona. Hebu huo muujiza, huyu anayesema alikuwa anatembelea magongo, amepona, amepata muujiza. Hebu mwangalie anavyotembea kwamba huyu ameponywa kweli.
Hivi Mungu anaweza akaponya mtu akamwacha bado ni kilema, akamwacha bado anachechemea, akamwacha bado anatembea yani anatembea kama mtoto mdogo? Hivi huu ni muujiza wa namna gani? Huyu ni Mungu wa namna gani? Yaani hata kama unakula ugali wa Kisukuma wa kwetu, wa ugali mgumu, usome Biblia, huu muujiza gani? Huyu mtu anayesema eti anashuhudia, hema apostle, hapa kuna muujiza. Hizi ni sarakasi za shetani. Muujiza gani ambao unaweza ukafanyika mtu akabaki vile vile, baki na mateso, hajarudi kwenye hali yake ya mwanzo? Muujiza wa Mungu unapokutokea unaondoa kila aina ya chembechembe ya ugonjwa. Hakuna dalili, hakuna kusema nilikuwa hivi. Yaani watu wanasahau kama wewe ulikuwa ni mgonjwa. Tunapozungumza Mungu amemshukia mtu, amemponya, habaki anachechemea. Kama alikuwa anatembelea magongo, habaki anachechemea, habaki tu kutupa magongo na kuanza kuchechemea, anapona na kuanza kutembea kama kawaida. Hiyo ndiyo maana ya muujiza unatoka kwa Bwana. Sasa muujiza wa Mwamposa ni feki kabisa. Na watu wanapokuona masuala haya ya kiroho, inahitaji mtu ambaye anaumulika picha za rohoni pamoja na kuongozwa na neno la Mungu linavyozungumza. Lazima umjue Mungu anapoingia ndani ya mtu kutenda kazi za uponyaji, mabadiliko. Lazima uelewe kwamba muujiza wake hauwezi ukawa ni muujiza wa kawaida, eti kwamba mtu amepona atupe tu gongo afa aendelee kuchechemea hivi kama huyu anavyochechemea hapo.
Njoo hapa, pale nyuma, pale kwenye magongo.
Apostle, kuna kitu
Sasa angalia unachechemea huyo, Angalia unavyochechemea, Eti huyo ni muujiza gani huo?
Kimetokea? Mimi alikuwa Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua anatembea mtu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hivi watu, yani wewe unaingia akilini kabisa.
Kuna kitu hapa.
Njoo hapa, pale nyuma.
Sasa hapa Mwakipesile anajaribu
Apostle, kuna kitu
Pale kwenye magongo.
kuelezea.
Kuna muujiza hapa mtume.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa muda wa miaka 4 alikuwa tumia magongo ya kutembea.
Inua juu.
Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimetaka nikujulishe kwamba miujiza ya kina Mwamposa kwa sura kama hii, hii ni miujiza inayoitwa kafie mbele. Acha sisi tupige mpunga, we kafie mbele. Yaani hii ni miujiza ya kupigia pesa mjini, lakini usihusishe na miujiza kwamba ni Yesu anaponya. Yesu haponyaji hivi. Hii miujiza hii nimeshawahi kuonya na nimeshawahi kufanyia kuona watu wengi walioingia kwenye madhara makubwa kwa sababu ya kulazimisha kutembea ili tuionekane mtu kapona. Miujiza kama hii, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wamewekewa vyuma na madaktari, alafu anafika kwenye maeneo kama haya hajapona. Mimi nafahamu mtu amewekea vyuma, lakini mwambii jilazimishe. Kwenye Biblia inaonyesha huyu mtu atakiwa apone kabisa. Mimi ninaye na kijana mmoja askari, naita kijana hata angekuwa mtu mzima kwa sababu ni watoto wangu. Alipata ajali, aligongwa na gari, mguu ulivunjika kabisa, ikampelekea kuokoka na kuja kanisani. Tukiwa katika maombi na ibada, alisikia, sio tukamwambia achia magongo, alisikia ubaridi na nguvu, akaona akaachia magongo. Akiwa na miaka 50, yani yuko na miaka 50, ajali yenyewe ya siku kadhaa, ameambiwa akae mwaka ndipo waje wacheki. Aliachia magongo baada ya kusikia ubaridi na nguvu iliyowafanya magongo yaende mbali. Yeye mwenyewe, si hatukumwambia achia, wala hatukuanza kushuhudia kwamba kaachia magongo amemponya Mungu, hapana. Yeye mwenyewe kaachia magongo. Kesho yake akaenda hospitali, kapima, kakuta mfupa umeunga. Ndipo akawaambia madaktari, niondoeni sasa chuma, hakina kazi. Mtoto akajaribu kubisha, itakuwaje? Inawezekana. Akasema Mungu kaniponya walao hiyo. Ila hii miujiza ya aina hii unakuta amepandanisha mifupa. Nimewahi, unajua nishasema hii ni kafie mbele. Hakuna ufuatiliaji wa karibu. Hapa atatokea mmoja wawili ambao itaonekana walipoanza mazoezi, kwa sababu vingine ni kumponya mtu kisaikolojia, mwoga, kuachilia magongo, mwambie tutembea, jikaze, na kumbe ilikuwa tu ni kufanya mazoezi. Kwa wakitokea huyo mmoja, yule alishuhudiaga pale akawa anatembea kwa shida, sasa anatembea kabisa. Tunafuatilia hao, lakini hatufuatilii waliokuwa wamewekewa chuma.
Waliokuwa wamepewa masharti ya kitabibu kwamba wasikanyage chini.
Umemwona Mwakipesile jinsi ambavyo yeye mwenyewe Roho wa Mungu akikaa ndani yako. Nimekwambia hivi, kadri siku za mwisho zinavyozidi kufika mwisho kwa kasi, Roho wa Mungu ataondolewa kwa kasi sana mioyoni mwa watu. Na kwa sababu ataondolewa kwa kasi, shetani atachukua nafasi ndani ya mioyo ya watu. Yaani roho wa shetani atachukua nafasi ndani ya mioyo ya watu. Na kwa sababu atachukua nafasi, watapumbazwa akili zao. Yaani watapumbazika. Hawataweza kupambanua uongo na kupambanua ukweli. Yaani utashindwa kutofautisha ukweli na uongo. Kwa hiyo hapa kinachoonyesha hapa ni jinsi gani watu waliopo pale na wanaoshuhudia ni sarakazi za shetani, ni uongo wa hali ya juu wa shetani. Na ndizo sarakazi anazozifanya Mwamposa sana. Hakuna Mungu anaweza kaponya mtu akabaki huko ameshikilia magongo, huyu anachechemea, huko anafanyaje. Hakuna miujiza ya hivyo ya Mungu, haipo. Na hii miujiza inatendeka kwa Mwamposa sana, miujiza ya kitapeli, miujiza ya uongo. Kwa hiyo ndio maana Mwakipesile anasema miujiza ya kwenda kufia wapi? Kufia mbali. Mtu wa Mungu, changamka. Roho wa Mungu anaondolewa kwa kasi sana duniani. Na kwa sababu watu wamemkataa, anaondoka. Na anapoondoka duniani, uasi unazidi kuongezeka, udanganyifu unazidi kuongezeka, upotofu unazidi kuwa mkali, watu wanazidi kuchanganyikiwa, watu wanazidi kuasi, watu wanazidi kuingia kwenye mikutano na makanisa ya mashetani. Ninaungana na Mbarikiwa kwa ufahamu wa kipekee. Mimi ninatiwa moyo sana na fikra na ninamwombea Mbarikiwa. Mimi naamini Mbarikiwa kuna fakta, kuna vitu anawasaidia watu. Kuna watu wanafunguka. Unaweza ukaona kana kwamba anatumia, unajua hii huduma ambayo anaifanya Mbarikiwa na huduma anayoifanya mimi, ukitazama ndio ni kama zinalandana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Yesu alitumia mifano hai, na Yesu alitumia mifano iliyokuwa inazunguka mazingira ya jamii ya kipindi hicho. Na ikafika hatua Yesu akamuuliza, mbona kila ukifundisha unatumia mifano? Yesu akajibu akasema, kwa wengine wamejaliwa kuelewa bila kutumia mifano kama ninyi mlivyo wanafunzi hapa. Akawaambia hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao usipotumia mifano hawataelewa. Na ndio maana Yesu alitumia mifano kutokana na mazingira husika. Na hivyo basi nataka nikueleweshe kwamba tunajaribu kukufundisha kwa sababu ubongo wa mwanadamu wa nyakati za mwisho umepofushwa. Watu wamepagawa mapepo, nguvu za giza zimewapofusha. Kuna giza. Yaani ukifundisha tu hivi hivi mtu hakuelewi kabisa. Hakuelewi kabisa. Yaani anaona kama unafundisha kitu gani, kitu kigumu. Kwa nini utumie mtu? Kwa nini hivi? Yaani mtu anashindwa kuelewa kitu unachotakiwa aelewe, unachotaka kuelewa kumfundishia. Yeye anaangalia tu umemsema mtu fulani. Na ukimsema mtu huyo kwa wema, hapo ndipo anafurahi. Kwanza ukimsema mtu huyo mtu fulani, ukatoa mfano kwa kumsema vizuri mtu fulani, hapo ndipo anashangilia, anasema huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Yaani Yesu hakuja kufundisha kwa kusifia watu, na hakuja kufundisha kwa kuogopa watu kuwasema kuwataja majina yao. Kwa hiyo mimi nachotaka tu nikwambie mtu wa Mungu, katika nyakati hizi Roho wa Mungu ananena kwa kasi na watu. Hebu ngoja nikwambie maandiko matakatifu yanasema nini hapa kwa dakika chache. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na mtu ambaye unaendelea kumfuatilia, endelea kumfuatilia. Katika hiyo Timotheo, katika Wakorinto wa kwanza, katika Wakorinto wa kwanza mbili, katika Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 6 anasema, lakini miongoni mwa watu waliokuwa kiroho tunafundisha maneno ya hekima. Paulo anasema hivi, lakini miongoni mwa watu waliokuwa kiroho tunafundisha maneno yenye hekima. Hii si hekima ya ulimwengu huu au ya watawala wa nyakati hizi ambao watatoweka. Ninarudia tena, nisikilize vizuri. Lakini miongoni mwa watu waliokuwa kiroho, Paulo anasema tunafundisha maneno ya hekima. Hii si hekima ya ulimwengu huu, ya watawala wa nyakati hizi ambao watatoweka. Yaani hekima tunayojaribu kukufundisha, kukuonyesha ufahamu. Maana hekima ni kumjua Mungu. Hekima ni maarifa ya kimbingu, ufahamu siri za Mungu. Hiyo ndio hekima, kujua siri za Mungu, kujua fikra, matakwa ya Mungu. Hiyo ndio hekima, kumjua Mungu, kiwango, level ya kumjua Mungu na siri zake. Lakini si kumjua tu Mungu, kujua siri za shetani. Hiyo ndio inakusanywa, inaitwa hekima ya kimungu, kumjua hata yule adui, skills zake na mbinu zake anazozitumia kwa ajili ya kuwaragai na kuwapotosha watu. Kwa hiyo namna ambavyo tunajaribu kufundisha katika nyakati za mwisho, hekima hii itakataliwa na watu ambao hawana roho wa Mungu. Hekima hii hakuna anayeweza kuelewa namna tunavyofundisha ili watu wapate kuelewa katika nyakati za mwisho. Kupitia watu maarufu tunajaribu kukufundisha wewe kupitia hii. Ni hekima ambayo Roho wa Mungu anairuhusu upate kujifunza kupitia vitendo kwa mtu mwingine. Hatuchukii mtu mwingine, hatumsemi mtu kwamba tunamsema labda ni mtu mbaya. Tunazungumza kitu ambacho utajifunza kupitia mtu, bali tunahitaji pia kukujenga wewe ambaye unahitajika kumjua Kristo kwa undani zaidi kwa vitendo na mifano. Sasa hii hekima ya namna ya ufundishaji tunayofundisha ni vigumu kuelewa na haya tunayoyafundisha na tunayoyaona kupitia watumishi unaowaamini na kuwapatia akili yako. Sasa sisi tunaona katika hekima za kimbingu na za kiroho. Sasa Paulo anazungumza sana hii hekima sio hekima ya kibinadamu tunayokufundisha. Paulo mwenyewe alikuwa anafundisha vitu vigumu sana, na ndio maana anasema hivyo, lakini miongoni mwa watu waliokuwa kiroho tunafundisha maneno yenye hekima. Yaani sisi tunapokuwa kiroho hatui wachanga, tunafundisha vitu vya ndani ya roho, tunaona vitu vya ndani ya roho. Watumishi wa Mungu wa kweli wanaonyeshwa vitu vya ndani ya roho, wanafundisha vitu in deep, vitu vya ndani. Ukienda juu juu utawashambulia na kuwatukana kwamba hawajui Biblia, wana chuki, wanaongea ongea vitu fulani fulani, wanasema watu. Hawasemi watu. Lengo ni kukusaidia kupitia watu wanapokuwa wametenda uovu. Tunakufundishia kupitia mifano halisi, sio maneno. Iwe rahisi kukufundishia. Sikiliza katika mstari wa 7. Hekima tuliyofundisha ni hekima ya siri ya Mungu. Hekima tunayofundisha ni ndio maana nakwambia hekima tunayoizungumzia hapa ni kumjua Mungu, ni kujua siri za Mungu, mambo yaliyojificha ya kimungu ya kweli. Anasema hivi, siri ya Mungu ambayo imefichwa kwa wanadamu. Kumbe kuna siri imefichwa kwa wanadamu wa kawaida. Kwa wanadamu, na ambayo Mungu alipanga kabla ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo hekima ambayo imefichwa wanadamu wa kawaida hawaiwezi kuielewa, ila watu ambao wamekusudiwa, watumishi wa Bwana, wacha Mungu, ilipangwa toka misingi ya dunia kuwepo. Oh, kumbe hekima hii tunayoilionayo leo, kumbe Mungu aliona kuna Cassian atakuja asimame, aliona wakina Mbarikiwa watakuja wasimame, aliona kuna wachungaji kadhaa watakuja wasimame, aliona kuna wapako mafuta wachungaji watakuja kwa kusimama, aliona kuna waimbaji watakuja wasimame, watafundisha hekima hii na kuyaona mambo katika macho ya roho, siri za kimbingu katika ufahamu na kuwasaidia watu wengine. Hiki ndicho anachojaribu kuzungumza Paulo. Anazungumza hivyo kwamba hivi kuwepo kwa ajili Mungu alipanga kabla ya ulimwengu kuwepo kwa ajili ya utukufu wetu, kwa ajili ya utukufu wetu, utukufu wetu. Kwa watawala wa nyakati zetu hawakuelewa hekima hii, kwa maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Paulo anazungumza. Ina maana kuna watu wangeelewa hekima hii tunayosema kwenye mitandao, kwa njia mbalimbali, kwenye television, kwenye simu yako, kwenye YouTube, wala usingeanza kupanga kututukana, Usingepanga kumshambulia Mwakipesile, usingepanga kumshambulia Cassian, usingepanga kushambulia wachungaji wa kweli wanaokuambia, usingepanga kutukana na kusema wamechanganyikiwa, usingepanga kukomenti kwa kidole chako kwa sababu tumemkosoa nabii wako, kwa sababu tumemkosoa mtumishi wako, kwa sababu tumemkosoa mchungaji wako, kwa sababu tumemkosoa mtu fulani, kusema kwa kufundishia kupitia mfano. Ungelijua hekima hii inayotumika iliandaliwa na tuliandaliwa toka misingi ya ulimwengu kuumbwa, tukaandaliwa, tutakuja kusimama na hii hekima na haya maarifa na hizi siri. Sikiliza katika mstari wa 9. Lakini kama maandiko yasemavyo, hakuna aliyeona, hakuna aliyesikia, hakuna aliyeweza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya watu awapendao. Katika nyakati za mwisho anazungumza hapo hapo, kwa sababu nyakati hizi kuna watu ambao hawana roho wa Mungu, kuna watu ambao hawana nguvu ya Mungu, hawana roho wa Mungu, wamemkataa roho wa Mungu kwenye maisha yao. Sikiliza vizuri, wako makapi na wanajiita Wakristo. Biblia inasema, anasema hivi, lakini kwa maandiko yasemayo, hakuna aliyeona, hakuna aliyesikia, hakuna aliyeweza, aliyewaza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya watu awapendao. Kwamba watafundishwa lakini watakuwa wana masikio lakini hawatasikia. Sasa mtu anayefundisha kweli utamtukana kwa sababu yani wewe unaona ni makelele. Hekima ya kukufunulia, kukutoa kwenye udanganyifu. Sikiliza vizuri. Wana macho lakini hakuna anayeona. Kwamba hiki sicho. Hasa wote walioko kwenye Mwamposa pale. Hiyo miujiza gani hiyo katika Bwana? Mtu anaponywaje magongo na bado anachechemea, anarukaruka hivi, anarukaruka hivi, anarukaruka hivi? Ni triki za mwovu shetani. Sikiliza vizuri. Katika mstari wa 11 anasema, kwa maana ni nani anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho aliye ndani ya huyo mtu? Hivyo hivyo hakuna mtu anayeelewa mawazo ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu. Sikiliza mstari wa 12. Sisi hatukupokea roho ya dunia hii, bali roho aliyotoka kwa Mungu, ili tuweze kuelewa yale ambayo Mungu ametupatia bure. Haya, Paulo anasema sisi hatukupokea hekima ya dunia hii, bali tumepokea hekima itokayo wapi? Kwa Mungu. Sasa kuna watu katika ulimwengu huu tunapokuwa tukifundisha, watu wanaangalia elimu zetu, wanasema wewe unatakiwa uende chuo ukasome kwanza, elimu ni kwanza kabisa. Nimeona watu wanasema, kwa nini ufundishe uwe mchungaji bila kusoma, kwenda chuo bila kusoma, kuwa na elimu ya ulimwengu huu? Sikiliza nikwambie, Paulo anasema hapa, sisi hatukupokea elimu ya ulimwengu huu na wala hatuitaki, maana sisi tumepokea elimu ya mbinguni, elimu iliyo juu ya elimu zote. Hii elimu hii ni ya thamani, ni ya kipekee. Sikiliza mstari wa 14, bali kwa maneno aliyofundishwa Roho. Anasema hivi, sikiliza, haya ndiyo tunayoyazungumza, lakini si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu ni nini? Unajua hekima ya wanadamu ipo, ni vyuo vya Biblia. Hiyo ndio hekima ya wanadamu. Na zipo hekima za ulimwengu huu, zipo hekima nyingi za wanadamu, lakini sisi tunaoonekana kwamba hatuna hekima kwenye mitandao, kwenye mafundisho, tunapotumia mafundisho haya, hekima hii inaonekana ni ya kipuuzi kwa ulimwengu wa leo. Sikiliza, Paulo alikuwa anazungumza vitu muhimu sana, hekima ya mwanadamu, bali kwa maneno yaliyofundishwa na Roho, bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, nasi tunafafanua, nasi tunafafanua. Paulo anasema nasi tunafafanua tuliofundishwa na Roho. Yaani Roho Mtakatifu ndiyo hekima, anatufundisha mambo ambayo wewe ambaye una roho huyo wa Mungu huwezi kuyaelewa. Anasema hivi, tuliofundishwa na huyo Roho nasi tunafafanua. Manake hatukuletei klipu ya mchungaji wako, hatukuletei upotoshaji wa nabii wako, hatukuletei makosa ambayo ameyafanya mchungaji wako na kuwapotosha watu kwa kuwaragai ili apate sadaka na kuwadanganyisha kwa miujiza, halafu tukashindwa kufafanua iliyo kweli. Kwa hiyo hatuleti tu hapo kwa ajili ya kumshambulia, tunakufafanulia ile hekima ya neno la Bwana ambalo liko katika Biblia. Tunakuonyesha sasa kweli, sio propaganda. Tunakufafanulia neno la kweli linasema hivi na hivi na hivi, sio propaganda, sio mashindano na kukomenti ujinga.
Katika mstari wa 14 inasema mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yanayotoka kwa roho wa Mungu, kwa sababu mambo hayo ni upuuzi kwake. Sikiliza vizuri, narudia. Mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yanayotoka kwa roho wa Mungu. Yaani mtu ambaye hatokuwa na roho wa Mungu ndani yake hawezi kupokea mambo ya roho wa Mungu anayetoka kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza vizuri, roho wa Mungu, kwa sababu mambo hayo ni upuuzi kwake. Manake mambo haya tunayofundisha ni upuuzi kwa watu ambao wanatusikiliza kwenye mitandao, ni upuuzi na ni ujinga. Tumechanganyikiwa. Tuna wivu, wanatuambia hivyo. Wenda wazimu. Hatuna elimu za ulimwengu huu. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, upuuzi kwake hawezi kuyaelewa kwa kuwa hayo yanaeleweka tu. Sikiliza Paulo anavyosema, kwa kuwa hayo, yani sasa rudisha hapa sasa, kwa kuwa haya yanaeleweka tu kwa msaada wa Roho. Yani kama wakati huu Roho wa Mungu ameshahama ndani yako, kama kazi inayoendelea, maana Roho wa Mungu anahamishwa taratibu, anaondoka kwa watu wa mioyoni mwao, na shetani anachukua nafasi ndani ya mioyo yao, wakiamini kwamba bado wana Roho wa Mungu, kumbe tayari shetani ameshapagawa maisha yao na akili zao zimepumbazwa. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie jambo hili, mambo haya ni upuuzi kwake, hawezi kuyaelewa kwa kuwa yanaeleweka tu kwa msaada wa Roho. Mtu wa kiroho ana uwezo wa kupima kila kitu. Yani sikiliza vizuri, Paulo anasema mtu wa kiroho ana uwezo wa kupima kila kitu. Mtu wa kiroho anaweza kupima kila kitu. Anaweza kumpima nabii, anaweza kumpima mchungaji wako, anaweza kumpima mwimbaji, anaweza. Mtu wa kiroho muogope sana, ana jicho binocular, ana jicho kubwa ambalo linaweza likavuta frequency ya roho yako ikachunguza kupitia ufahamu wa mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho nguzo zake ni neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa kiroho ana uwezo wa kupima kila kitu kilicho mbele yake. Paulo anasemaje hapa? Anasema hivi, kwa maana ni nani amefahamu mawazo ya Bwana ili apate kumshauri? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Watu wa Mungu, hizi ndizo roho zidanganyazo. Tunapofundisha hekima ya kuyajua haya, tunashambuliwa na kutukanwa. Sasa angalia udanganyifu kama huo unaofanyika, si sarakasi, na ndizo zitawapeleka watu motoni. Watu wanataka kuambiwa tu pokea muujiza. Kuna muujiza hapa askofu, kama unavyosikia kwa Mwamposa hapa. Askofu siji baba, mtume, siji. Kuna muujiza hapo umefanyika. Mtu alikuwa na magongo, imekwenda imerudi. Kuna vituko. Kuna vituko vinafanyika. Yaani ukiangalia hivi vitu hivi ni hatari sana. Hebu angalia hivi vituko hivi vinavyofanyika hivi vituko. Askofu.
Lakini Mwamposa kwa sura
Angalia hii.
miujiza
Angalia hii.
vunjika kabisa. Ya siku kadhaa madaktari nyota wakajua kwamba anaponya wa hekalu magongo kabla haujapona, mnatumia
Ngoja, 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 ngoja. Sema
Apostle, kuna kitu hapa.
Njoo hapa. Pale nyuma.
Apostle, kuna kitu Kuna muujiza hapa.
Pale kwenye magongo. Nini kimetokea?
Huyu baba kwa muda wa miaka 4 alikuwa atumia magongo ya kutembea.
Inua juu.
Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nataka nikujulishe kwamba
Unaona hizo sarakasi? Kuna muujiza hapa umefanyika, mtume. Mtu anafanya hivi. Yaani mtu bado anatembea kama chiba hivyo, halafu unasema muujiza. Nyinyi fungueni akili zenu hizi nyakati za mwisho. Msione watu wanaofundisha haya mambo mkaona wanachuki na Mwamposa. Uhuni na utapeli. Muujiza, Mungu gani ashuke hapa asiponye mtu, aponye mtu nusu? Huyo Mungu wa ajabu. Basi hata huyo Mungu mimi mwenyewe ningemuita Mungu mjinga. Yaani unaingia ndani unapewa chakula na una uwezo wa kukila, alafu unakula chembe kidogo tu. Alafu sasa unasema wewe ni mlaji. Manake sasa hapo ni ujinga.
Maana Mungu ni moto ulao, unapoingia ndani yako unakula takataka zote ambazo zilikuwa zinakutesa. Sasa anakujaje Mungu hapa anasema moto gani sasa wakati Mungu ni moto ulao? Ukuona enzi za Elia alipoingia kuteketeza zile sadaka zile za yule alikuwa ameteketeza ng'ombe sijui nini na maji, ililamba moto, moto ulilamba kila kitu. Sasa hapo unataka kuniambia Mwamposa ana Mungu gani? Eti Mungu anapoingia anaondoa tu magongo, unaanza kutembea kama chiba. Niseme tu Mungu akubariki sana. Wewe rafiki yangu ambaye umeendelea kufuatilia vipindi vyangu hivi katika chaneli hii. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa na mafua hadi vikakuongezea mafua eh? Kwa sababu kuna vitu vinatabasamisha sana, kwa sababu adui amewafanya watu kuwa kama mazezeta. Inasikitisha na inafurahisha. Inasikitisha na inafurahisha. Yaani Mwamposa amewafanya watu kuwa mazezeta sana. Unajua ukiingia kwenye peji ya Mwamposa anachozungumza, kuna nini? Aposto, nilikuwa ninadaiwa madeni. Sasa hivi aliyekuwa ananidai amenipigia, ameniambia amenisamee madeni yote. Unajua kuna vitu vina nini bwana, vinafurahisha sana. Haya, mwingine Aposto, mimi nilikuwa naomba mwanaume tena awe mwanaume asiwe Msukuma. Nimempata, ni Mchaga huyo, alafu ana hela, nimempata baada ya kuja hapa. Yaani kuna vituko vinafanyika hapo, ni vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu. Hawaulizi wewe umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni kweli wewe umefanya mabadiliko, njoo sasa tujifunze, badilika kwa wewe wao, wewe umefanyaje? Nimepata muujiza, nimepata mume. Nimepata mume ana renji. Ndipo kuja hapa ana renji, niliomba mwanaume ana renji na nimempata. Wewe ukiona mtu anatoa muujiza hadharani hivyo, akili zake haziko sawa sawa, kwamba amepata muujiza wa mwanaume ana renji. Nilikuwa siombi maskini. Nilikuwa sijaomba. Hebu angalia, kuna mwanamke mmoja anasema nilikuwa simtaki mwanaume Msukuma. Nilikuwa nataka Mchaga afu awe na gari, nimempata. Nimempata. Mwingine anasema nilikuwa sitaki mtu mwenye hali ya chini, namtaka mwenye renji. Nimempata aposto, sasa hivi nimempata, natoka hapa anaenda kunioa kabisa. Jamani, unajua mtu akishuhudia vitu kama hivyo ujue mentality yake haiko sawa, ana afya ya akili. Na watu wengi ukiwaangalia pale kwa Mwamposa wana afya ya akili. Yaani wana maradhi ya ugonjwa wa akili. Yaani waumini wengi wa Mwamposa wana maradhi ya afya ya akili. Wana afya ya akili. Wana afya ya akili. Kwa sababu Mwamposa ni akili yake imekaa vizuri, kwa hiyo anaowaongoza wengi unakuta wana ugonjwa wa afya ya akili. Yaani wote pale ukiangalia wote pale, yaani ukienda kuenda kupima kwa Mwamposa pale, kuna watu wana magonjwa ya afya ya akili ya kutosha. Na ngoja nikwambie, Wakristo wengi wana magonjwa ya afya ya akili. Wakristo wengi wa leo wana magonjwa ya afya ya akili. Wengi. Na hiki kitu sio kwa watu tu ambao sio wachungaji, na wachungaji. Wachungaji sasa hivi ndio wana magonjwa ya afya ya akili kupitiliza kupindukia. Ni hatari sana. Kwa hiyo nimesema hekima hii kama ya Paulo ambaye alikuwa anazungumza, hatufundishi hekima ya kibinadamu. Na mtu wa kutuelewa hapa katika nyakati za mwisho ni wale watu walio na roho wa Mungu. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe kuwa na macho ya rohoni. Kutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.